Uswahilini leo.
Ile Uswahilini tunaona huu msuli kama wa Kimasai nimeudesign tu kiselemani namna hii hapo, tupo hapa leo.
Mbosso sio sketi Mbosso.
Ah, sio sketi, hilo sele hilo linaitwa.
Linaitwa Sele.
Sele. Eh.
Eh, bwana ongera sana kwanza, tumeweza kuona BASATA wameweza kuwaachilia katika kifungo chenu na pia watu pia sometime kuna wengine waliumia baada ya kufungiwa kazi kwa muda na vitu kama
Asante sana. Asante sana. Kweli. Kweli.
hivi, kuwafungulia kwenye kufanya kazi kuendelea na kulipa fine kama ilivyo tulivyojua.
BASATA ni wazazi wetu, ni walezi wetu.
Ndio.
Mzazi anapomuona kijana wake amekosea, ni jukumu lake kumkanya, kumwadhibu kwa namna yoyote ile ili anyoke. Kwa hiyo na si pale tulienda tulinyooshwa na wazazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi tumenyoka, tumekuwa na adabu kabisa.
Kwa story ambazo tulisikia Diamond aliweza kuikataa ile video zaidi ya mara tatu katika kutoka.
Msimfuatisha yule, yule naye alikuwa anadandia tu vitu, ajui anacho shuti. Kipindi tunaandaa video kibinadamu, si tunataka kufanya ubunifu, au sio bwana? Ukisikiliza audio ya Meatimba inazungumzia msichana ambaye labda anakula vitu vya watu, alafu akipigiwa simu hataki kuja, au sio bwana? Yeye anakula vitu vya watu lakini akiitwa hataki kuja. Lengo alikuwa baya, lengo ni kuonesha bwana yule msichana aliokuwa anakula vitu vyangu kajichanganya ndo kayatimba. Lakini hailikupokelewa kwenye engo hiyo, au sio bwana? Imepokelewa kwenye engo tofauti, which tulielewa kibinadamu tumekosea na tuliwakwaza watu. Kwa hiyo tuliomba radhi, na pia nitumie pia fursa hii kuomba radhi wale wote ambao tuliwakwaza, mashabiki zetu, mashabiki zangu mimi samehe, au sio bwana? Kwa hiyo kibinadamu kwenye kutaka kuweka ubunifu sasa sisi tulipitiliza, futa likawa jingi.
Sawa, labda watu wanajiuliza na lawama wanazipeleka kwa Mbosso sana. Nani alitoa ile script? Director au Mbosso mwenyewe ndo
Nafikiri kwa sababu mimi ndo nilocheza, acha tu mimavi we yangu kaka. Kwa hiyo nilishakubali na kwa hiyo nimeomba radhi na bado nitaomba radhi, wanisamee ndugu zangu. Kwa mimi binadamu bwana, nimeumbiwa na madhaifu. Nyinyi wenyewe wote tuliko hapa tunakosea, si ndio bwana? Kwa hiyo nafikiri watanielewa.
Basi sasa kwa kumalizia msanii wa leo.
Mzee msanii mpya ambaye Diamond Platnumz ameongeza kwenye lebo ya WCB.
Ndio.
Unazungumziaje mapokezi ya msanii mwingine mpya ambaye anaenda kuungana na nyinyi?
Kwa sababu tupo hapa wote, itabidi tuende ndani tukamshuhudie. Kwa sijampokea nao. Acha tuwasikilize hao ndugu zangu.
Labda ulivyomuona umeonaje uwezo wake? Maana muziki sasa hivi ni mashindano.
Ni noma. Kwa hiyo nyinyi mkienda huko ndo mtakubali wenyewe. Ni noma sana.
Sawa Mbosso, kwa kumalizia, Harmonize ameweza kupata tuzo na tukiangalia ni msanii mwenzenu.
Ndio. Hilo liko nje ya uwezo wangu. Asanteni sana jamani. Mungu awabariki. Asante bwana Mungu awabariki.
Haya bwana.
Mpaka mtu amedondoka. Baba, sorry.
Kamera zimevunja. Nyundo nyundo. Kama nifanyia roho mbaya sana wanangu.